Ninaitwa Dr. Chris Mauki na hii ni channel ya YouTube ambayo inapendwa sana na wengi, na nakushukuru kwa sababu umekuwa mmoja wapo unayeipenda, na ndio maana hii sio video yako ya kwanza kuiangalia. Umekuwa ukiangalia video mara kwa mara, lakini kama ni mara ya kwanza, asante kwa sababu umekuwa rafiki mwema, rafiki wa kweli, na kuweza kusema ngoja nitupie jicho huku. I promise you, you have landed in the very right hands, na umeland kwenye a very nice channel. Hutojutia, I promise you. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki. Kama bado hujasubscribe channel hii, bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe, lakini vile vile kile kilichoandikwa kengele kibonyeze, basi tutakuwa tunakupa notification na kukukumbusha kila wakati ambapo tuna upload video zetu, na kila wiki tuna upload mara 2, 3, 4 katika kila wiki. Utaweza kubenefit katika maisha yako na kutransform maisha yako unapokuwa kwenye channel hii katika maeneo matano: eneo la familia, ndoa, malezi, mahusiano na maendeleo binafsi. Naomba leo unipe fursa ya kukupa somo la malezi na baadaye nitakupa kitabu cha malezi. Ukimnyima mwanao maadili haya, maisha yatamtesa sana. Nimekuwa kansela muda mrefu wa masuala ya ndoa, mahusiano na familia. Ninajua changamoto tunazopitia wazazi, so hata mimi ni mzazi. Lakini naomba nikuambie, ukimnyima mtoto wako maadili haya nitakayoyazungumza, nitakupa leo maadili matatu yenye mifano mbalimbali. Ukimnyima mtoto wako, aidha ukamdekeza sana, ukampenda sana, au ukafanya nini, akakosa kujifunza maadili haya matatu, ninakuhakikishia whether uko hai au umekufa, maisha yatamtesa mtoto wako, na yamkini ipo siku atakukumbuka kwa kukuchukia kwa sababu umeshindwa kumfundisha vitu vya msingi, umeshindwa kumwachia vitu vya msingi. Maadili ya kwanza au namba moja, maadili ya kijamii tunayaita social values. Jifunze kumruhusu mtoto wako ajue kwa kujifunza, akiwa nyumbani, akiwa shuleni, akiwa kokote, ajifunze eneo la kwanza la maadili, maadili ya kijamii. Kuna vitu ambavyo mtoto wako akiweza kuviishi, akiweza kuvifahamu na akaweza kuviappreciate, kuviheshimu, atakuwa ana maadili ya kijamii. Vitu kwa mfano, kuwa na heshima kwa watu wengine. Vitu kwa mfano, kuwa na tabia ya utoaji, ya kujali watu wengine. Charity. Unapokwenda kwenye kuona watoto yatima, usiache watoto wako nyumbani. Hayo ni maadili ya kijamii. They learn to share and they learn to care. Wafundishe kuhusu pendo. Tuna vitoto vidogo vichoyo, vinachukia wengine, kikiwa na kitu kinakula peke yake, hakitaki kushirikisha wengine. Utu wema kwao, kindness, upendo, love, hawajui, hawajafundishwa na mzazi wao, kwa sababu mzazi mwenyewe hana maadili ya kijamii. Vitu kama upole ni vitu vinavyomsaidia yeye kuweza kuishi na watu vizuri. Kesho na kesho kutwa vitambeba atakapoanza kuja kwenye mapenzi na mahusiano. Ndio maana wengine wanaachwa hovyo kwa sababu hakufundishwa maadili ya kijamii. They don't have relationship skills. Maadili namba 2, maadili ya kitabia. Maadili ya kitabia. Maadili ya kitabia tunaita moral values. Mfundishe mtoto wako maadili ya kitabia. Mfundishe kusema ukweli. Mfundishe kuwa mwaminifu. Kwa nini leo tuna wazazi wako ndani ya ndoa wanachepuka kuliko nguchiro? Kwa sababu hakufundishwa maadili ya kitabia. Ishu ya uaminifu kwake ni usikamatwe, hakikisha hawakugundui, ndio uaminifu kwake. Ile kwamba una guilt, kwa nini nimefanya hichi kitu, hana. Hakufundishwa maadili ya kitabia. Mfundishe kujitoa, to sacrifice for other people, to sacrifice for people who are in need. Maadili ya kitabia, kuwa na tabia ya kujiongeza, Kuwa na tabia ya kwenda zaidi, extra mile. Kuwa na tabia ya kujimudu, self regulation. Ndio maana wengine akiona pombe analewa mpaka anatambaa, hajiwezi kujimudu. Akiona chakula anagombana na kila mtu, hajajifunza kujimudu. Lakini maadili ya tatu ni maadili ya kiroho. Usiache kumfundisha mtoto wako maadili ya kiroho, spiritual or religious values. Nenda naye kanisani, nenda naye msikitini, usimwache nyumbani wakati huo unakwenda kule. Kwa nini unaenda peke yako? Nani amfundishe sasa? Unamwachia nani amfundishe? Mwalimu wa madrasa anapokuja, nani amfundishe? Kipaimara. Kanisa inaanzia nyumbani, imani inaanzia nyumbani. Mfundishe mambo ya imani, mfundishe mambo ya kumpenda Mungu, mfundishe mambo ya kuwa na tumaini kwamba tuna maisha baada ya maisha haya, hapa tukai moja kwa moja. Mfundishe kwamba kuna pepo, mfundishe kwamba kama unaamini kuna ahera, basi kuna ahera, ajue kwamba tunapita, tuko katika transition. Mfundishe mambo ya sadaka, mpe, mwambie leo utatoa hii. Achana na watoto ambao wanafundishwa kutoa coin tu kwenye kanisa na msikiti. Fundishe kutoa sadaka, mfundishe kwamba noti ndio hela nzuri. Ajifunze kutoa zaidi, ajifunze kutoa zaidi, kwa sababu Mungu ameshasema hamwezi kunikopa mimi, mimi nawapa tu. Mfundishe mtoto wako kuwa na moyo wa kutoa. Mfundishe kuwajali wengine, kutoa vitu vyake kwa watu wengine, sadaka, zaka. Mfundishe mambo ya maombi, mfundishe mambo ya kusoma neno, fundishe kwenda kwenye jumuiya. Fundishe mtoto wako akiwa mdogo maadili ya kiroho. Naomba nikwambie, akikosa maadili ya kiroho, akakosa maadili ya kitabia, akakosa maadili ya kijamii, yani inamaanisha akakosa social values, akakosa moral values, akakosa spiritual values, mtoto wako hata kama atakuwa hai na amesoma tena nje, utampoteza kwa sababu tu kafaulu, utampoteza. Yako mambo mengi nimeandika kwenye hichi kitabu changu cha malezi, malezi yenye tija kwa kila mzazi anayejali. Unaweza kukipata hichi kitabu kwa namba zilizoko hapa chini, 0769 112 116, 0769 112 116, nchi nzima ndani ya masaa 24 kwa bei nzuri kabisa. Mungu akubariki sana.